Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba jana wamesurprise mashabiki wao kwa kumtambulisha mrithi wa Luis Jose Miquissone, huku kambi yao iliyopo Rabat imenoga baada ya msafara wa pili wa timu hiyo akiwemo beki Henock Inonga Kaba ambaye ni maarufu kama Varane kutua na kumfanya kocha Didier Gomes da Rosa kucheka na Fansta kuwatengenezea programu ya kuwapigisha vijana wake tizi mara mbili ili kuwaweka fiti kwa msimu ujao wa ligi ya ndani na kimataifa. Simba iliyowapiga bei nyota wake wawili ambao ni Clatous Chama pamoja na Luis Jose Miquissone imemtambulisha Dunkani Nyoni Monster kutoka Malawi. Winga huyo anayetumia miguu yote miwili ana umri wa miaka 23 na ni mmoja wa wachezaji wa timu ya taifa Malawi na amejiunga na Simba akitokea Silver Striker. Wakati winga huyo akitambulishwa Dar es Salaam kule Morocco, Simba iliyojichimbia katika hoteli ya Danliz Resort and SPA ikianza na kundi la kwanza la wachezaji na baadhi ya watu wa benchi la ufundi jana ilinoga zaidi baada ya kupokea kundi la pili akiwemo Varane kutokea Uarabuni. Wachezaji 15 waliokuwa katika msafara wa kwanza kwenye kambi hiyo ya Rabat walianza kupigishwa tizi la maana katika mazoezi yaliyofanyika viwanja vya Danluiz. Awamu hiyo ilifanyika Alhamisi kuanzia saa 3 asubuhi sawa na saa 6 mchana kwa Tanzania. Kwa wachezaji hao kupigishwa tizi mbalimbali, yaani gym, chini ya kocha wa viungo Adel Rane aliyewahenyesha kwenye viungo kunyosha baiskeli, kunyonga baiskeli, kukimbia huku wanaruka viunzi, kukimbia katika mashine maalum na mengineyo. Baada ya mazoezi hayo magumu yaliyofanyika kwa zaidi ya saa 1.5, wachezaji wote walikwenda kupata chakula cha mchana na kupumzika. Wengi wao walikwenda kulala katika vyumba ndani ya hoteli ya kishua ya Dalwiz Resort and SPA. Ilipofika saa 10:30 jioni ya Morocco, wachezaji hao walikwenda katika mazoezi ya awamu ya pili ambayo yalifanyika uwanjani hapo. Adel alianza kusimamia show nzima kabla ya Didier Gomes da Rosa na Seleman Matola nao kutoa yao. Wachezaji hao 15 walionekana kuwa na furaha, kila mmoja akijituma katika zoezi ambalo anapitia, liwe gumu kiasi gani, ila alitaka kuonyesha benchi la ufundi kuwa ana uwezo wa kulifanya vizuri. Jioni ya jana ambayo ilikuwa siku ya pili kwa kundi la kwanza kufanya mazoezi, kulikuwa na furaha baada ya wachezaji wa kundi la pili kuwasili Rabat na kuungana nao katika ratiba ya mazoezi. Katika kundi la kwanza walikuwepo Jonas Mkude, Joash Onyango, Gadiel Michael, Peter Banda, Kennedy Juma, Hassan Dilunga, Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Beno Kakolanya, Rosto Nyoni, Tadeo Lwanga, Bernard Morrison, Mzamiru Yassin, Larry Bwalya pamoja na Shomari Kapombe. Lakini katika kundi la pili waliowasili siku ya Ijumaa ni Inonga Varane, Yusufu Mhilu, Abdul Samad Kasim, Israel Patrick Mwenda, John Raphael Bocco, Chris Mugalu, Ibrahim Ame, Ali Salim, Ibrahim Ajibu na kocha wa makipa Milton ni Enovi. Kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa amesema kwanza wanafurahi kuwa Rabat kutokana na hali ya hewa na kutokana na kazi ambayo wamepanga kuifanya katika kipindi cha mazoezi. Gomez amesema kila kitu ni kama mshangao kwao, kwani kuna mazingira mazuri ya kufanyia mazoezi kama gym, uwanja wa nyasi bandia na viwanja vizuri kwenye nyasi asilia ambavyo wanavitumia. Tumeanza mazoezi kwa awamu mbili, asubuhi na jioni, siku ya kwanza Agosti 12, na kundi la wachezaji wa awamu ya kwanza na wanategemea Agosti 13 wamekwisha kupokea kundi lingine la wachezaji ambalo wanaendelea nalo na mazoezi. Katika mazoezi yetu ya awamu ya kwanza na awamu ya pili tumeanzia chini taratibu, ila ambacho wanakiona kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya kushindana katika maandalizi ya msimu ujao. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Didier Gomes da Rosa mara baada ya kuangalia takwimu za wachezaji katika masuala ya mazoezi. Mpaka sasa wanaendelea vizuri, ndicho ambacho alikuwa anatujuza ndani ya Extra Online TV, na sisi tumeamua tukusogezee kwamba ratiba zao bado ziko vizuri katika kuwafanya wachezaji waweze kufanya vizuri katika mazoezi kabla ya kurejea jijini Dar es Salaam katika kuliendeleza kile ambacho watakuja kukianza Septemba 15. Cha msingi tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele.